Hiki ni chama cha siasa ambacho chenyewe kimeamua kumpa mwanamke nafasi kwa vitendo, sio kwa maandishi, sio kwa bla bla. Ni chama ambacho kiko kwenye historia ya Tanzania kwa kumweka mwanamke mbele. Si kweli kweli? Tumeona chama chetu kikimpa mwanamke nafasi ya uwenyekiti, kikimpa mwanamke nafasi ya kugombea urais, kikiwapa wanawake nafasi za uongozi ndani ya chama. Lakini si hivyo tu, kinataka kuwapika wanawake na kuwapa wanawake fursa ili wakue na waendelee kushika nafasi. Sisi ni chama ambacho pia tuliongoza kwa kuweka wabunge wanawake mwaka 2015. Pamoja na uchanga wetu tuliendelea kuona umuhimu wa mwanamke kupata nafasi ya kugombea uongozi katika ngazi ya ubunge. ACT Wazalendo. Kwa hiyo nazidi kuwahamasisha, kuambia kwamba mko kwenye chama salama, chama ambacho kinafahamu nguvu ya mwanamke na kinaendelea kumpa mwanamke fursa ili ajiamini, agombee nafasi ya uongozi, akue kiuchumi kama tunavyoona leo ambavyo vikundi hivi vimeanza kujengwa na naamini vitaendelea kukua na kumsaidia mwanamke wa ACT Wazalendo asiwe tu mwanasiasa bali awe mwanasiasa mwenye nguvu ya kiuchumi. Pia nimefurahi sana kusikia kwamba kina mama wameendelea kuwapa mafunzo ya ujasiriamali na hata tuna matawi mawili yaliyoundwa na kina mama peke yao. Nafikiri haya ni matawi ya mfano, naomba muwape salamu zangu za pongezi na hakika wataendelea kuhamasisha kina mama wengine wafungue matawi yao. Kura yako mwanamke ni kura inayoamua ushindi kwenye uchaguzi. Wanawake tuko zaidi ya 50%. Kwa hiyo kura ya mwanamke ni kura ya turufu, ni kura yenye nguvu. Na ushindi kina mama haupatikani tu, ushindi unajengwa, ushindi unaandaliwa. Kwa hiyo tunavyoanza hivi vikundi pia tuendelee kuhamasisha wanawake wengine huku tukielekea kwenye uchaguzi wa 2020. Tuendelee kuandaa huo ushindi, kuhamasisha kina mama na kuwaonyesha zile fursa ambazo kama mwanamama ACT Wazalendo anazipata, na mwanamke azichukue hizo fursa bila kuogopa, mradi anafuata masharti ya chama, na hakika tutashinda. ACT Wazalendo. Pia napenda kuwahamasisha kina mama mkoa wa Dar es Salaam kujitokeza kwenye kujiandikisha kwenye daftari la kudumu la wapiga kura. Daftari linaanza kuandikishwa tarehe 14 Februari. Tunaomba kina mama mjitokeze, kama unaenda kurekebisha maelezo yako, kama ndio unaenda kujiandikisha. Pia tuwahamasishe watu wa majumbani kwetu. Sisi ndio nguzo mle ndani ya nyumba, tumhamasishe kila mtu ndani ya nyumba ajitokeze. Hii ndio nguvu yako ya kwenda kupiga kura 2020. Bila kuandikishwa hutaweza kupiga kura, bila kuhakiki takwimu zako hutaweza kupiga kura. Kina mama tumeelewana? Ndio. Hii ndio fursa yetu na tusisubiri dakika ya mwisho. Twendeni mapema tukajiandikishe, tuwahimize na wengine, tuhakikishe kila mtu ana kipande chake kiko tayari kwa kuchanja 2020.
Nilitoa maagizo kwamba tuunde vikundi vya kiuchumi. Wanawake tunatakiwa tujiweze kiuchumi ili tuweze kufanya siasa kikamilifu. Wenzetu Chama cha Mapinduzi wamekuwa wakichukua pesa zetu kwa njia wanazojua wao, wanafanya mambo yao. Na wengi mkaa mnanilaumu, mwenyekiti, sasa sisi hatuna vikundi, hatuna chochote, tutafanyaje? Ukweli sisi chama chetu hatuna chochote. Hatuna uwezo wa kusema tuna fungu ambalo tutalitoa kwa wanawake ili waweze kujiendeleza. Lakini hatujanyimwa uwezo wa kufanya kazi sisi kama sisi. Ndio maana nikaona kuna haja ya kuunda vikundi ili tuweze kuweka utaratibu mzuri wa kujiinua kiuchumi. Kwa hiyo matunda yake yanaonekana. Wanawake wenye nguvu kabisa, wenye afya nzuri, wenye furaha, wenye kila kitu wamejitokeza kuhakikisha kwamba wanaweza wakaifanya hii kazi ya kujiinua kiuchumi kwa kujitegemea, wakati huo huo wakikijenga chama. Na ndio maana leo nimekualika na ni katibu wetu mkuu wa chama taifa ili kuwaunganisha vikundi hivi, kuviunganisha na chama chetu kwamba tunafanya kazi za maendeleo za kujiinua kiuchumi, lakini pia tunajenga chama cha ACT Wazalendo. Kwa hiyo hii ni njia ambayo nimeibuni mimi mwenyekiti wenu kuhakikisha kwamba wanawake wa ACT Wazalendo tusikae idle. Wanawake wa ACT Wazalendo tujiinue kiuchumi ili tuweze kuinua familia zetu. Ni ukweli kabisa usiopingika, wanawake wote wenye maendeleo, Familia zao huwa zinakuwa na maendeleo. Mwanamke ni nguzo kubwa sana ya kuendeleza familia ya kuendeleza jamii katika familia zao. Kwa hiyo tumeona wazi kabisa tusisikitike wala tusikae kama wanyonge, kwa sababu uwezo tunao, akili tunazo na tunaweza tukafanya biashara. Vikundi hivi ni vya kujitegemea, mwenye makao na ni katibu mkuu. Hivi vikundi utaratibu wake ni kwamba wanawake wanajiorganize, wakipatikana kama 10 au 15 au vyote vile watakavyoona wenyewe inafaa, wanawekeana utaratibu wa kuchanga pesa za kiingilio. Kwa hiyo wanachanga kiingilio na kila mwezi wanaanza kuchangia, wanaanza kujiwekea wenyewe utaratibu, kila mwezi tutakuwa tunatoa labda 50,000 ama 20,000, nategemea nguvu ya wale wana kikundi. Kwa hiyo kila mwezi wanakuwa wanakutana na wanachanga michango yao ya kila mwezi, na wakikusanya zile pesa pamoja na za kiingilio wanaanza kukopeshana wenyewe. Wanawake hatutaki kuwa tunakuwa ombaomba, sawa? Tunataka tuendelee kiuchumi, tuimarishane, tuweze kuwa wanawake wenye sauti, wanawake ambao tunasaidiana na waume zetu kujenga familia zetu, wanawake ambao tunakijenga chama chetu wenyewe kwa nguvu zetu. Mambo madogo madogo yataweza kupatikana kama tutafanya kazi kwa bidii. Umoja huu unahamasisha wanawake tuwe wachapakazi, sawa jamani? Tufanye kazi bila kuchoka, tusaidiane, tupendane, tuwe kitu kimoja. Kama alivyoongea mwenyekiti wa Dar es Salaam, amesema kwamba wanawake tuache mambo ya uchonganishi, tuache mambo ya kugombana, tuache mambo ya makundi ambayo hayana faida. Sawa jamani? Tuwe na makundi ambayo yanajadiliana maendeleo, makundi ambayo yanajadiliana namna gani tufanye biashara, makundi ambayo yanajadiliana sasa safari tunataka kiongozi gani, tumpiganie ashike nafasi gani. Tunakuwa wanawake wamoja kuweka maendeleo katika chama chetu. Sawa jamani? Na kama mnavyojua kweli sasa hivi tuko katika uchaguzi wa ndani ya chama. Uchaguzi wa ndani ya chama, wanawake tuna fursa nyingi.
Naitwa Mwanaisha Zuberi Mdeme, ni kaimu katibu ngome ya wanawake wa ACT Wazalendo ngazi ya taifa. Kiuchumi hali ni mbaya kwa nchi yetu. Kwa hiyo sisi kama chama cha ACT Wazalendo, katika kuhakikisha kwamba mwanamke anasimama kiuchumi, tukaamua kuweza kufanya swala hili la kuanzisha hivi vikundi. Kwa hiyo na huu ni mwendelezo. Kumwezesha mwanamke kiuchumi hatutafanya kwa Dar es Salaam peke yake. Lengo ni kuweza kufika katika mikoa yote iliyobaki Tanzania. Na serikali ya Magufuli sio tu kwamba imeharibu uchumi wa Mtanzania kwa ujumla, lakini pia imeleta dhahama. Maana mimi nasema ni dhahama. Hakuna awamu ya uongozi wa serikali kwa Tanzania ambayo imekuwa ina shida kama hii serikali ya Magufuli. Tukiachana na swala zima la uchumi, tunakuja kwenye swala zima la siasa. Kisiasa Magufuli ni ametuharibia kuliko maelezo. Vyama vya siasa haturuhusiwi kufanya mikutano ya hadhara, nyinyi ni mashabiki, ni mashahidi. Vyama vya siasa haturuhusiwi kufanya shughuli zetu, nyinyi ni mashahidi. Kwa hiyo sasa mimi ninachowaomba kina mama, tumeanza vizuri. Huu kwa wingi wenu hapa ni mwanzo mzuri wa kuhakikisha kwamba tunaenda kuingoa serikali ya CCM mwaka 2020. Tunaingoa kwa kuhakikisha kwamba, maana kwa jinsi tu hali ilivyo, maana hiyo na kuna watu kabisa, afu mbaya zaidi watu wa CCM sijui wenyewe wanaishi maisha gani, sijui hawatumii magenge yetu. Mtu anakuambia eti na bado. Kwa hiyo na inawezekana kwa ikawa ni bado. Leo tumefika nyanya 500, kesho utashangaa nyanya shilingi 1000. Kwa hiyo inabidi tuhakikishe kwamba tunaitoa serikali ya Magufuli kwenye kipindi hiki. Na katika kumalizia ni kwamba ukiachana tu na swala zima la uchumi na siasa, kijamii pia serikali ya Magufuli imeharibu jamii kwa kiasi kikubwa. Kiongozi wetu wa chama kama mnavyofahamu hapa katikati alituma barua kwa ajili ya kuzuia mkopo wa wanafunzi. Hiyo yote ni kuhakikisha chama chetu kipo kwenye mchakato wa kutafuta viongozi wake kitaifa. Kina mama, naombeni muende mkachukue fomu. Swala kweli hili linasuasua, yaani fomu za uongozi kwa ngazi ya kwa upande wa ngome na chama zinasuasua. Kina mama tuko nyuma sana. Kwa naomba nitumie fursa hii kuwaomba kina mama mkachukue fomu, na mwisho wa siku muwe na nyinyi ni sehemu ya kuweza kuendeleza hili gurudumu la ACT Wazalendo ambalo tunahakika kwa mwaka 2020 tutakuwa ni chama mbadala cha upinzani na tutaweza kuchukua majimbo kwa maeneo mengi na mwisho wa siku kuitoa serikali ya awamu ya tano inaongozwa na Rais John Pombe Magufuli.